Tukapambane na lazima tutokee tupate nafasi ya kwanza. Nadhani itakuwa ni jambo zuri kwa upande wetu nadhani na kwa upande wa timu. Na sisi kama wachezaji tumejiandaa ile kwa sababu mpira siku zote ni biashara. Hatuendi kule kutembea wala kwenda kuangalia mataa ya Egypt. Sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata nafasi ya kwanza.
BACCA, pengine katika michezo yote mitano ambayo tayari mmeshacheza, mchezo gani hasa ulikuwa mgumu kwa upande wako wewe kama fullback na kwa timu kwa ujumla?
Nadhani michezo yote ilikuwa ni migumu kwa sababu tumekutana na timu kubwa. Lakini kwa umoja wetu nadhani na kujitoa kwetu nadhani tumeweza kuona urahisi unavyokuja pindi tunapokuwa tunajitoa nadhani na kujituma uwanjani na pia kuwa na upendo. Sehemu yote bila upendo nadhani ni mtihani kidogo kufanikiwa. Hata Mungu anakuwa abariki.
Skudu.
Well, the preparations have been going well, and we're looking to finish very high. Yeah, we are very ready for the game.
Skudu, how excited are you to qualify for the quarterfinal of Champions League?
Yeah. Yeah, well, we've created history, and this is for the fans, for the president, and the whole team. We've worked very hard, and yeah, we are just as happy. Asante sana. Hongera, hongera sana wananchi.
Bwana ni Skudu Makudubela huyo akielekea sasa ndani kwenda kufanya check up, checking kwa ajili ya safari hiyo.
Kocha Miguel Gamondi, raia kutokea nchini Argentina, naye ni miongoni mwa waongoza majeshi.
Mtazamaji wa Kishamba TV, unayemwona hapo ni kocha Gamondi, kocha wa Yanga Sports Club akiwa anaingia hapa airport.
AZIZ KI huyo Stephane AZIZ KI, lakini Pacome Zouzoua akiwa tayari ameshawasili hapa akiwa na Jonas Gerard Mkude huyo hapo akiwa anawasili hapa airport kuelekea nchini Misri pale kujiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya Al Ahly. Nungu nungu, nawaje mzee?
Fresh bwana.
Uko vizuri?
Usikonde mzee.
Bana, tuongee kidogo, tuongee kidogo, tuongee kidogo, tuongee kidogo.
Usikonde, usikonde mwanangu bwana.
Bwana, vipi mmejiandaje huko kwenda kucheza na Al Ahly?
Poa poa sana. Fresh.
Vipi wananchi wategemee nini kutoka kwenu kwenye mechi ya kesho kutwa?
Inshallah matokeo.
Nyinyi kama wachezaji baada ya mechi ile kupata ushindi dhidi ya Belouizdad,
Miongoni mwa wachezaji hapa.
Aha.
mmejipanga vipi sasa?
Tunamshukuru Mwenyezi.